Klabu ya Chelsea imeanza kufikiria upya mpango wake wa golikipa baada ya kupewa nafasi ya kumsajili Emiliano Martinez kutoka Aston Villa. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali Uingereza, kocha mpya wa Chelsea Xabi Alonso tayari alikuwa amejadili ndani ya klabu uwezekano wa kuongeza golikipa mwenye uzoefu kabla ya msimu kuanza, huku jina la Martinez likiwahi kutajwa kwenye mazungumzo hayo. Sasa suala hilo linapewa uzito zaidi baada ya Aston Villa kumweka Martinez sokoni na Chelsea kupewa nafasi ya kufanya dili hilo kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Chanzo kikubwa cha mjadala huo ni Robert Sanchez ambaye licha ya kuendelea kuungwa mkono na Alonso alifanya makosa mawili katika ushindi wa Chelsea wa mabao 3-2 dhidi ya Fulham kwenye mchezo wa kwanza wa Premier League. Josh King alifunga baada ya Sanchez kushindwa kuzuia mpira uliokwenda upande wa karibu, huku bao la pili la Fulham likitokana na Sanchez kuokoa shuti la Timothy na mpira kumwangukia Gonzalo Garcia. Chelsea ilifanikiwa kushinda kutokana na mabao ya Joao Pedro, Morgan Rogers na Cole Palmer, lakini kiwango cha Sanchez kimeibua maswali kuhusu kama Chelsea inaweza kumtegemea kama namba moja msimu mzima. Martinez anaonekana kuwa chaguo linalovutia kwa sababu ya uzoefu wake mkubwa wa Premier League na kiwango cha juu cha kimataifa akiwa na Argentina. Aston Villa sasa iko tayari kumruhusu kuondoka kwa ada inayoripotiwa kwa chini ya pauni milioni 10, huku baadhi ya ripoti zikitaja takriban euro milioni 8.6. Villa pia imemsajili Zion Suzuki kama chaguo lao jipya la kwanza, jambo ambalo limeongeza uwezekano wa Martinez kuondoka. Martinez tayari anahusishwa na Juventus, Tottenham Hotspur na klabu ya Saudi Arabia, lakini ripoti zinaonyesha kuwa angependa kuendelea kucheza Premier League ikiwa atapata nafasi. Hata hivyo, Chelsea inakabiliwa na uamuzi mgumu kwa sababu Mike Penders ambaye klabu inamuona kama sehemu ya mpango wake wa muda mrefu. Mpango wa awali ulikuwa Sanchez kuwa namba moja, huku Penders akiwa chaguo la pili na akiendelea kukua kupitia ushindani wa muda wa kucheza. Kumsajili Martinez kunaweza kuleta ushindani mkubwa zaidi na huenda kubadilisha njia inayopangwa na golikipa wengine. Kwa sasa hakuna uthibitisho kwamba Chelsea tayari imefikia makubaliano na Martinez. Kilichothibitishwa ni klabu imepewa fursa ya kumsajili, inazingatia uwezekano huo. Kwa hiyo uamuzi wa mwisho wa Alonso na Chelsea kabla ya tarehe ya mwisho ya usajili ndio utakaoamua kama Martinez atahamia Stamford Bridge au Sanchez ataendelea kupewa nafasi ya kuongoza safu ya magolikipa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, tufollow kama Kasaco Media. Mimi naitwa Official Diaga.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.